Unapomwona mzee mbele yako unaiona Simba Sports Club. Simba inajivunia kuwa na wanachama wakongwe na wazee. Huyu mzee almaarufu ni MZEE Shaffih Dauda. Aliamua kuchagua jina la Shaffih Dauda. Tusikilize mwenyewe kwa nini anajiita Shaffih Dauda. Mzee, shikamoo.
Marhaba, nzima.
Mzima kabisa. Kwanza ongera kwa kufika uwanjani mapema.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Mimi nasikia vizuri sana.
MZEE Shaffih Dauda, leo labda unatuambia nini? Unachambuliaje game ya leo?
Game ya leo mimi ni kuchinja tu nyama. Nyama ni kuchinja tu leo. Ya leo nkuta Oloya ndio nataka nkuta Mwarabu leo. Waamini kwamba Simba ni taifa kubwa.
Ndio.
Simba inaingia eneo yote ndani ya Mkapa. Ili ni mechi ndio kwa bado ni kama kuteleza tu. Unaona nyani kaanguka juu ameteleza kwenye nchi, sema kaanguka juu kateleza, sio nia yake.
Aliteleza tu.
Sasa safari hii ndio edekti moja kwa moja, hatumwachie mtu mpaka kengele inalia nda nda nda.
Jeuri yote hii kwa sababu mlimfunga mtani Yanga Afrika.
Yaani kufungwa kwa Yanga ndio dawa yake, yoyote atakayeingia ni sawa sawa na Yanga.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wote
Naambia washabiki wa Simba waingie kwa wingi uwanjani, waje washangilie timu yao, waje washangilie magoli.
Waje?
Waje washangilie magoli ya ushindi.
Na shughuli hapa mmeshaimaliza wazee, hapa shughuli imeisha.
Hapa shughuli tushamaliza kila kitu hapa. Yaani tumehitimisha, bado watu kwenda kula mpunga tu ndani humo.
Na leo Idi wajua.
Yaani washashiba ndio tunaangalia magoli yanavyoingia.
Leo Idi ile. Sasa umeacha sikukuu mzee, sikukuu yote umeacha.
Unajua kupenda hatari. Yaani bila kuiona Simba mimi ni usione la. Na ninapolala lazima niiote Simba kwanza. Yeye hapo na Simba.
Mzee bwana.
Ndio.
Nyumbani waambiwa nini watoto nyumbani kule?
Ni wenyewe wamejua, niwaambia babu. Maki sasa nakana wewe mjukuu. Babu ndio safari hiyo, ndio safari. Hatuonani saa 2. Sawa? Nenda kwa usalama. Je, tutatoboa mjukuu wangu, tutatoboa, shangilieni nyuma.
Ikitokea leo Shaffih labda mmepoteza, hali yako itakuwaje?
Bahati mbaya unaweza kuona kwamba unichumani kukwambia nyani kuanguka juu sio kutaka kateleza, lakini leo hakuna cha kuteleza, hakuna cha nini, leo ni kufa kufa tu.
Na mkishinda mzee utafanya nini?
Ai. Furaha yake mimi siwezi kusema.
Itakuwaje?
Furaha yake siwezi nikasema. Hata Yanga yeye atasema wakiniona kule, huyu anakuja huyu. Wanaki vile wewe jamani ndio anakuwa.
Sawa, malizia hivi MZEE Shaffih. Najua utakuwa na mpinzani wako mkubwa ambaye unataniana naye. Alikwambia nini wakati unakuja leo?
Aliniambia wewe unaupaka leo wanakuchinja, nikamwambia usije ukachinjwa wewe huku uliko kwenda. Mimi nina furaha huku na chafu, wewe kwako unatoa kilio.
Nani huyo?
Yanga huyo.
Ah, huyo aliyekuambia maneno hayo.
Kuna jamaa mmoja wanamuita Kadekede kutoka Mbagala huko.
Mbagala. Kama wewe mwenyewe unatokea Mbagala.
Mimi niko Mbagala Charambe Magengeni.
Sawa basi MZEE Shaffih, mimi nakuacha wewe ka enjoy game baadaye hapo.
Asante, endelee na kazi.
Asante sana, shukrani sana.
Lakini kupa listi kidogo, maana sipati tabu.
Nipe list ya leo.
Listi ya leo. Nambari 1 za Mohamed Ali, dogo dogo.
Yule dogo yule?
Dogo yule yule. Namba 2 anakwenda Kapombe, 3 kwa Shabalala. 4 anakwenda Inonga Santafo na nani kutoka Kenya, Onyango. 6 anakwenda Nzeo Mataini ni kutoka nani? Kutoka Mali. Kanuti huyo.
Kanuti.
7 anakwenda Nzeo Zikiza Senegali huyo.
Nani huyo? Sako huyo.
Saku huyo. Namba 8 bwana kijana ambaye wa kuvuruga huyo, wa kuvuruga Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Na 9 pale anakwenda kutoka Kongo mtoto mmoja anaitwa nani?
9. Yupi huyo? Jean Baleke.
Kalege.
10.
10 anakwenda mwenye nguvu fupi kidogo anaitwa Chama huyo. 11 kule anakwenda Saido.